Ibada ya siku ya Bwana ya 10 baada ya utatu, tukiongozwa na neno kuu linalosema enendeni kwa hekima. Naomba tushirikiane kusoma Zaburi ya 119. Psalms 119. Zaburi ya 119 mstari wa 33 mpaka 40 kwa kupokezana. Ee Bwana, unifundishe njia,
Unifahamishe
niendeshe katika mapito ya maagizo yako, kwa maana nimependezwa nayo. Nigeuze macho yangu niyatazame visivyofaa, unihuishe katika njia yako. Uniondolee hamu laumu niogopavyo, maana hukumu zako ni njema. Tuanze ibada hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tukae.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikaribishe kwaya ya Upendo. Baada ya kwaya ya Upendo, kwaya ya vijana, na baada ya kwaya ya vijana tutaimba wimbo namba 372. Kwaya ya Upendo, baada ya kwaya ya Upendo, kwaya ya vijana, baada ya vijana 372.
Kuja
Sikilizeni kisa hiki cha wanawali 10 waliokwenda kumlaki bwana harusi. Sikilizeni kisa hiki cha wanawali 10 waliokwenda kumlaki bwana harusi.
watano walikuwa na busara na watano walikuwa hawana busara. Watano walikuwa na busara na watano walikuwa hawana busara.
Hawakuweka mafuta mengi.
Wakristo tukeshe,
Tukeshe sasa leo, tukeshe, hatujui siku wala saa atakapokuja Bwana, atukute taa zetu zawaka, tusiwe kama wanawali walioishiwa mafuta.
tena tukeshe,
Tukeshe sasa leo, tukeshe, hatujui siku wala saa atakapokuja Bwana, atukute taa zetu zawaka, tusiwe kama wanawali walioishiwa mafuta.
hatujui siku huyo Bwana tukute,
Mafuta
ya leo ni neno la Mungu,
tulitafute mapema,
bado mnapatikana.
Mafuta
Ya leo ni neno la Mungu,
tulitafute mapema,
Bwana akija tukute tuko safi,
twende naye Yerusalemu.
Bwana akija tukute tuko safi,
Twende naye Yerusalemu. Tukeshe, tukeshe sasa leo, tukeshe, hatujui siku wala saa atakapokuja Bwana, atukute taa zetu zawaka, tusiwe kama wanawali walioishiwa mafuta.
Tena tukeshe,
Tukeshe sasa leo, tukeshe, hatujui siku wala saa atakapokuja
hatujui siku huyo Bwana tukute,
atukute taa zetu zawaka, tusiwe kama wanawali walioishiwa mafuta.
Tunakuomba kwa unyenyekevu tufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Mpende na jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba uishe roho na miili yetu, kwa kuwa Mungu wetu ni mtakatifu na sisi wenye dhambi. Hivyo basi tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi. Sehemu ya kwanza. Mungu mwenye enzi, Baba wa rehema, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza na kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, nihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako. Wapendwa waumini wetu, ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili yake Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninawatangazia ya kuwa Mungu kwa neema yake amewasamehe dhambi zenu zote katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu amenihurumia tena.
Sikustahili jambo nimelipa bure tu. Sasa najua haya yote huruma yake. Antifoni na Zaburi ni ile ya Utatu Mtakatifu inayopatikana ukurasa wa 392 toleo la kwanza na toleo la pili ukurasa wa 290. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tena wakati wa mateso. Ee Mungu wangu mfalme, nitakutukuza.
Inua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Tuombe. Mfalme wa milele na Bwana wa mabwana, uliotuita katika Injili ili sisi tuwe watu wako wenye kurithi ahadi zako, twakusihi utujalie kufahamu mapenzi yako ya wokovu, ili tuyatambue mambo yanayohusu amani yetu. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Naomba tusikie somo la pili.
Kwa msaada wa Mungu. Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, Bwana wangu unakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asimana vitu vingi kwake huyo watataka na zaidi. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Ujumbe wa Bwana, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa, kutazama Yesu amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Yeye amesema mwenyewe, haleluya. Wapendwa wa Kristo, tuungane sisi na Wakristo wote ulimwenguni tukikiri pamoja ile imani ya mitume tukisema: namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, namwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, alisulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima milele. Amen. Watu wa Mungu, naomba tukae. Karibishe kwa vijana.
Na watu wote, asema Bwana wa majeshi. Furahini katika Bwana siku zote, furahini. Upole wenu ujulikane na watu wote, asema Bwana wa majeshi. Ya nini wewe kusumbukia? Ya duniani yote yanapita.
Kwa uwezo wa Mungu. Oh.
Wa watumishi wasimame. Watoto wote wa watumishi wa mwinjilisti wa Pashweka na Miriam kama yupo asimame. Watoto wa watumishi wasimame.
From our diocese were in Ulaya last week.
Kufungua kanisa jipya.
Ulaya sio Europe, jamani, Ulaya in Kilosa. Ulaya Kilosa. To open a new church.
Na kweli tuliposema tunaenda Ulaya, wengine wakatuambia tuleteni zawadi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Jumapili iliyopita niwaletee salamu kutoka usharika wa Kampala ambao tumesali Jumapili.
We thank the Lord. Last Sunday we were in Kampala. We bring greetings from Kampala
Tulikuwa na wageni wetu hawa kutoka Amerika.
with our guests from the United States of America.
Lakini pia Jumapili inayokuja tutafungua kanisa kule usharika wa Sokoine, mtaa unaitwa Sandayo.
Next Sunday we're going to open a new church in Sokoine, Sandayo.
Na hiyo ndio inayokuonyesha kwa kweli sisi hatupumziki, tuna kila siku tuko njiani.
This shows how busy we are. We are always on the road.
Msipotuona hapa si kwamba tuko mjini labda tumekaa, hapana.
If you don't see us here, not that we are at home sitting, no, we are working.
Na pia naomba tukumbuke kuwaombea watumishi wetu. Kuna watumishi watatu wachungaji wetu wanaoumwa.
Please remember to pray for our workers, the pastors. There are three pastors who are sick.
Kuna mchungaji Agnes, mke wa mkuu wa jimbo la Chalinze, ambaye naye ni mchungaji, anaumwa ugonjwa wa kansa,
Pastor Agnes is suffering from cancer.
na naomba tumweke katika maombi yetu kila mara.
Please pray for her always.
Kuna mchungaji Malaki
We have Pastor Malaki.
ambaye ameumwa muda mrefu, yuko anaumwa, alilazwa SUA, lakini bado anaumwa mpaka sasa.
He's been sick for a long time and is still sick.
Tuna mchungaji Jacob Mwibe ambaye amekuja kupata upofu ghafla tu,
We have Pastor Mwibe, who is blind.
na sasa ni kweli ni mtu wa kushikwa fimbo, anahitaji msaada mkubwa.
He needs help.
Lakini niwashukuru pia kwa kuchanga kwa moyo wa upendo hela ya wastaafu wetu.
I thank you all for contributing to the fund of the retired pastors.
Tumekadiria, tulikusudia kuchanga milioni 88,
We estimated to get 88 million,
lakini tumechanga milioni 73.
but we have contributed 73 million shillings.
Na hizo milioni 73 zimepunguza wale wastaafu ambao tulikuwa wanadai michango yao kwa muda mrefu.
We will pay those who were the long retired pastors.
Kwa hiyo tumewabakiza watatu kati ya wale wote waliokuwa hatujawalipa haki zao.
Still remain three pastors who have not been paid.
Na tulikubaliana kwamba zile sharika ambazo hazijatimiza michango yao wachange, mwisho ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 7, ili tuwalipe na hao.
And we agree that those parishes who did not have completed their portion of contribution should do so before 30th of July.
Sasa nawaletea habari za kanisa jumla wake.
And I bring to you about the church in totality, entirety.
Wiki linalokuja tutakuwa na halmashauri kuu na mkutano mkuu wa kitu kinachoitwa Luiko, kampuni ya kanisa ya uwekezaji
Next week we are going to have a meeting of the Executive Committee of Luiko. This is a church company for
investment.
investment.
Kwa hiyo tutakuwa na mkutano huo ambao utafanyika kule Arusha, naomba mtuombee pia, maana Luiko walikuja kafanya, tulimpa kiongozi ambaye sio mzuri sana, akashika ile kitengo, akaja akachukua hela ya watu kuwauzia viwanja, na sasa lazima kanisa lisimame kurudisha haki za watu zile na kuonyesha kama kuna viwanja wapewe.
The meeting will be held in Arusha. Unfortunately, Luiko employed someone who was not faithful. He took people's money. Now the church is to pay for that matter, to sit and see how to pay for that money.
Kwa hiyo tutakutana kwanza kujua ni watu wangapi,
We're going to meet so to know that how many people I will have to pay.
lakini tujue ni watu, maana ni kutoka nchi nzima, sio Morogoro peke yake.
Something which involves the whole country, not only Morogoro, the whole country of Tanzania.
Na mwezi wa Novemba mwaka huu tutakuwa na tamasha la KKKT linalofanyika hapa Morogoro kwa ajili ya wanamuziki wa nchi nzima kwa hapa kwetu
And then in October, we're going to have a meeting of all the musicians from KKKT,
Yellow City.
ELCT, yeah, ELCT, to be held in Morogoro.
Na unajua sisi Morogoro tunasema wakati mwingine masikini sana, lakini hatuko masikini. Niwaambie tu ukweli, hakuna masikini hapa.
We sometimes in Morogoro say we are poor, but we are not poor.
Sasa kuna dayosisi zingine kweli kuna watumishi hawajalipwa mishahara zaidi ya miaka mitatu minne,
There are, in other dioceses, workers have not been paid for the past 3 years.
sababu hakuna hela.
They've not been paid their salaries for the past 3 years.
Lakini sisi mwaka jana kwa kuwa tunajua tuna mkutano mkuu mwaka kesho, tulisimamisha michango yote, tukafanya tu ya wastaafu na hiyo ya mkutano mkuu.
In Morogoro Diocese last year, we decided to stop all contributions, and we decided to have contribution coming executive meeting.
Na sasa kuna hilo tamasha linakuja. Najua waimbaji wanakimbianga sana kwenye tamasha, lakini tulishasema kwamba hakuna kuimba. Sasa tutafanyaje? Maana nyinyi kila kitu tukiingiza tu tunakutana nao manunguniko. Meingiza hiki, meingiza hiki, lakini ni za kanisa.
Now, in October, we have these meetings of
Musician.
musicians from ELCT. And we decided not to have any singing in the diocese, which involves our choirs. Now, how do we do it? If we stop it, people are going to complain, but we have to do something.
Sasa mimi naomba kwaya zetu zinaruhusiwa kushiriki, lakini sasa msichangishe, maana washirika hawataki.
Our choirs are allowed to go and participate, but then the parishes do not ask people to contribute for this occasion.
Bwana asifiwe sana. Mnanisikia hapo? Yaani tukisema kitu kidogo tu sisi, ukitafuta hata milioni 1 umeingiza kitu. Yaani sasa sijajua ni uchoyo na vitu vingine usitafsiri. Twende tu kikwetu kwetu hivi. Kwa sababu yaani sisi tukishapanga malengo kwamba tunakwenda hivi, ikitokea hata jambo la dharura lazima utakutana nalo mtaani, watu wananung'unikia tu. Sasa jamani, unajua mahali pengi tuliponung'unika Mungu ndio anapotupiga. Hakuna kitu anachokichukia Mungu kama manung'uniko. Na jambo hili ni la kwetu kama kanisa. Sasa kama tutawazuia waimbaji wasiungane na wenzao KKKT, sasa ndio hiyo ajabu ya mbuzi kukausha unga. Nasikia hiyo? Yaani itakuwa ni ajabu mbuzi utakaushia mbuzi unga. Watu wanaimba pale na wako kwenye dayosisi yenu wasiimbe.
When we put our plans, we decide to do something or not to do it. If something happens in between, unexpectedly, and it's not allowed to be done, people will start to complain. Now, what do we do? How is the church going to do about this? Because people will complain, and we can't take all the things, or everything we have to continue to facilitate the occasion.
Kwa hiyo Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utakuta kwamba mambo tunayofanya mara nyingine hakuna jambo la binafsi, ni la kanisa.
Whatever we do is for the church.
Lakini watu wamekuwa binafsi mno kwenye sharika zao.
People have been self-minded in their parishes.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sana, hebu tafakari hilo, kwa sababu haiwezekani sasa KKKT kaja. Na wamesema wanatamani kuja Morogoro mwaka kesho.
And they desire to come to Morogoro next year.
Sasa na hilo na mkutano mkuu tunao.
And tomorrow, next year, we have the executive meeting of the diocese.
Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, hao wote tutawakaribisha, hatutawazuia watu wasije kwenye dayosisi yetu.
What I want to say is that we have to invite them. We can't tell people not to come to the diocese.
Kwa nini waje Morogoro?
Ni kwa sababu kuna kitu wanakipenda Morogoro.
Why should they come to Morogoro? Because there is something in Morogoro which they see that is, they've liked them.
Kwa hiyo mwaka kesho tutakuwa na tamasha tena lingine
Well, next year we are going to have another people will come in here to see.
ambalo litafanyika maalum kwa ajili ya hiyo kwaya kutoka Finland.
It will be special for the choir from Finland.
Na hiyo kwaya ni wazungu tupu, lakini wanaimba Kiswahili kweli.
And that choir is made up of whites only, but they sing in Kiswahili.
Na nilipokwenda Finland nilikaribishwa na hiyo kwaya.
When I was in Finland, when he was in Finland, not me, the bishop was in Finland, he was invited by the choir.
Kwa hiyo hiyo kwaya nikashangaa wazungu wanaimba Kiswahili, lakini hawajui Kiswahili.
I was surprised to see why singing in Kiswahili.
Kwa hiyo mwaka kesho watakuja watatembelea Dayosisi ya Morogoro kwa nia ya kuimba na kueneza Injili.
Therefore, next year they'll come to Morogoro Diocese to sing and to spread the gospel of Jesus Christ.
Sasa nakuja kwa wageni wetu. Tuna tangu wiki iliyopita tumepokea ugeni kutoka marafiki zetu wa marafiki kutoka Arkansas na Oklahoma
And now come to our guests. They're from Oklahoma. Since last week they've been here.
wakiongozwa na Askofu Beka.
The team leader is Bishop
Beka.
Becker.
Yeah. Na kuomba Beka sasa.
Has been a joy and a delight to be here this week and for the next week. And as those who have worked in the hospital have been doing God's work through share God's love.
Asante sana kwa sababu umetuonyesha upendo wa kweli.
And thank you for being the church for us and sharing God's love with us.
Asante kwa kuwa kanisa kwa ajili ya kuonyesha upendo kwetu.
Amen.
Amen.
All right. So is the head elder at her church in Perry, Oklahoma. Head elder.
Hey.
Allie is a student in Conway, Arkansas, and has been doing a lot of administrative work at the hospital this week.
Ni mwanafunzi
Latissa Williams is from Oklahoma City, Oklahoma, and she is Saints Lutheran.
na ni mzee wa kanisa huko Oklahoma.
And Lizbeth Huggins is at Faith Lutheran. And Nancy is normally someone who works with animals, but has been working with humans at the hospital this week.
Huyo ni daktari wa mifugo, lakini sasa anafanya kazi na watu katika kanisa. Huyu mtumishi hapa daktari wa mifugo.
Asante sana. Asante sana askofu.
She's been organizing from different states in the United States of America to come to Africa and help people.
Ni muunganishaji mzuri sana.
He's a good organizer.
Na sasa ukiona medical team inaishi ni kwa ajili Cindy hanyamazi kwa ajili ya Morogoro.
When you see the medical team is still alive, it's because Cindy is not quiet for Morogoro.
Tunakushukuru sana Cindy kwa kazi nzuri unayofanya kwa ajili ya Morogoro Diocese.
We thank you very much for the good job you are doing for Morogoro.
Tunawashukuru wote, asanteni.
We thank you all of you. Thank you very much.
Okay. Tumempokea tangu Ijumaa, Alhamisi, tukasafiri naye mpaka Dodoma kwa njia ya reli ya mwendokasi. Akaenda kazindua ile reli ya mwendokasi, akarudi. Ijumaa akaanzia ziara yake Gairo, lakini jioni akawa na wazee wa Morogoro. Kwa hiyo tulikaribishwa kwa chakula cha jioni pale. Tumekuwa na mazungumzo mazuri sana na rais. Ni kweli ukiangalia serikali kwa sasa hakuna shida kubwa. Hata upinzani nafikiri kama wapinzani wapo itabidi watafute mbinu mpya. Maana yake wameziba mianya karibu mingi. Maana unajua nilisema pale Ikulu ndogo kwamba hata kamata wapinzani imeondoka. Na ile ilikuwa inawapa watu majina pia. Ukimkamata mtu umemjengea jina. Lakini ukimwacha hangaike, basi so alikuwa ameanza tena wapinzani maandamano, maandamano, wakawa wanasindikizwa na polisi. Wameendelea maandamano.
Kwa hiyo siku zote binadamu anatafuta tu namna pale anapokufanya wewe utoke upige kelele. Lakini tunashukuru sana kwa sababu mama amekuja ametuliza mambo mengi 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 sana. Na nilisema pale, sasa shida iko ndani ya wao wenyewe, sio ndani ya upinzani, ndani ya wao wenyewe hao. Wanajua siku zote unaweza ukawa na kundi zuri, lakini ndani wao kuna watu wasumbufu ndani. Hakuna kundi lisilo na wasumbufu. Ni namna gani tunatembea na wasumbufu? Ni lazima ujue mbinu ya kutembea na wasumbufu. Hata si kwenye uongozi tulio nao, tunao watu wasumbufu sana, lakini ukishajua shida ya mtu huyu, yeye kazi yake kutaka tu kulipuka, unatafuta namna ya kumfanya asiendelee kulipuka, au unampuuza. Kwa mwenye akili akipiga kelele mara mbili mara tatu, akiona hakuna anayeitikia anaondoka. Bwana asifiwe. Unajua mtu akikufanyia kitu alafu akaona unalalamika, kwani amenifanyia? Akasema hey, nimempata. Nyamaza kimya, sema huyu jamaa anakuwa jiwe. Ninamkanyaga hata kusema kwa nini nimemkanyaga. Kwa hiyo wakati mwingine nakuta kwamba kuna mtu anafanya vituko vyake vituko vyake tu. Sasa kwa kweli nchi imetulia kwa sasa, na imebaki tu sasa wao wenyewe, sasa serikali ndani huko kwa hatajuana wenyewe. Maana unajua vyombo vya usalama vina habari nyingi, lakini kama hawafikii kunakohusika shauri lao. Lakini nchi kwa namna fulani imetulia. Imetulia. Na sasa ninachowaomba, tarehe 6 Mheshimiwa Rais atahutubia katika uwanja wa Jamhuri. Naomba niwatangazie waumini wote tutoke twende tukamsikilize. Tukamsikilize. Unajua wakati mwingine unaangalia kwenye TV lakini sio sawa sawa na kuapia pale. Kuna mambo mengi hayatokei kwenye TV, lakini ukiwa ungekuwa pale unayaona yanatokea kabisa. Jana watu wa Kilosa walinifurahisha, wametoka sana. Jana na mimi nimepata haya magari ya hawa jamaa anayekwenda kasi. Kwani nikasema nitakufa nini? Maana hayana bampu wala nini. Yaani yao yanakwenda yanapiga pasi tu. Kwa hiyo niwaombe sana, Alhamisi tarehe 6 hiyo, nafikiri Jumanne au Jumatano tarehe 6 atakuwa hapa Jamhuri. Leo amekwenda Ifakara na kesho atakuwa chuo kikuu cha Mzumbe na SUA. Kwa hiyo niwaombe sana tumuunge rais mkono. Nchi ikitulia ndio tutapata nafasi ya kuabudu hivi kama tunavyoabudu kwa kutulia. Bwana asifiwe. Hatutaki kutulia. Hamuoni wenzetu huko Kongo na huko kwingine. Hamuoni hata Ruto. Ruto anasema lazima uondoke. Ruto lazima uondoke. Ruto must go. Ehe. Sasa unajua unapomtoa mtu kwa nguvu hiyo pale ni shida, ni vurugu itatokea. Kwa hiyo niwaombe sana, kama nchi imetulia tusiendelee kuchokosoa, isitulie. Tunapokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, jitokezeni wenye sifa. Jitokezeni wenye sifa kugombea. Na tuwaombe pia wale wanaomsaidia Mheshimiwa Rais, wajibikeni vizuri. Ndio hicho anachotaka watu. Ukipewa nafasi wajibika vizuri. Kama uwajibiki vizuri, serikali inaendelea kulaumiwa, kulaumiwa, kumbe kuna mtu mmoja tu anafanya uzembe mahali. Lakini pia nimekutana na daktari anaitwa Nkungu, Daniel Nkungu, sijui kama yupo. Daniel Nkungu ni daktari mfawidhi hospitali ya mkoa, ni muumini wetu. Alikuwa anasali sharika zingine. Nikamwambia wenzako wote wa serikali wanasali hapa ili upate mawazo mapana. Hizo sharika ndogo ndogo za kuletea umbea, tutakuwa wewe na umbea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ameniahidi atarudi kuja kujisaidia hapa. Mimi nafanya kazi ya uinjilisti kuwaleta watu kwa Yesu, lakini hata kuleta watu kanisa kuu. Tuwe na watu wenye mawazo. Bwana asifiwe. Unajua kanisa kuu lazima lionekane mfano. Ni mfano. Na baadaye wakati tunaagana na hawa wageni, tutamuomba mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya usharika aelezee maendeleo ya usharika wetu wa kanisa kuu Bungo. Sio salamu tu za askofu hapa, lakini tunafanya nini?
Na wenzetu wajifunze kwetu, maana kuna mambo mengi wanajifunza pia kutoka kwetu. Kwa hiyo baadaye niliomba mchungaji wa usharika, nafikiri na katibu nimemweleza hili kwamba baadaye mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya usharika atapita nao, kwanza atatoa taarifa fupi kwamba tunafanya hiki na hiki na hiki. Mimi hata ukiniamsha usiku wa manane, uniambie Morogoro Diocese inafanya nini, nasema inafanya hiki na hiki na hiki, maana iko kichwani yote, nalala nayo. Hata katika salamu zangu baadaye, ili la kusema kwamba nitaondoka mwaka kesho na kumpa mwingine madaraka, iko kwenye hotuba yangu ambayo nitatoa baadaye kwa hawa watu. Na unajua kuna kazi mbili nimeacha ambazo sijakamilisha, lakini sikukamilisha kwa sababu ya hali halisi ya hapa. Kuna ujenzi wa ofisi kuu ya diocese inakuja, nilikuwa na mpango wa kufanya, lakini nimeona nisiguse kwa sababu ni ngumu. Sasa nimekuja, kitu nilichofanya nimeandaa tu eneo la ofisi ya diocese. Tumetafuta hati, tumetafuta eneo linalotosha pale Kihonda, pale tulipogawa kituo cha kimbilio na usharika Kihonda, tumegawanya vile viwanja. Kwa hiyo imebaki heka kama 6 kwa ajili ya eneo la diocese. Na hili nikasema nikiligusa hili nitaleta ugomvi hapa haraka. Kama tunataka tu milioni 88 ya watumishi tunapata shida. Nikasema hili aje apambane mwingine. Nimepambana, nimejenga shule, nimejenga kituo cha wanawake. Sasa tunakwenda kufungua mwezi huu English medium kule Kilosa. I did a lot. Kwa hiyo mimi nafikiri inatosha. Hakuna mtu anayemaliza kazi zote. Hapana. Nimeweka alama, mwingine anakuja ataendelea nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naomba sana tutokee tumkaribishe Mheshimiwa Rais katika mkoa wetu wa Morogoro, aone sisi ni watu wema, na ni kweli ni wema, sio wema kwa maneno tu, lakini wema kwa matendo pia. Asanteni na Bwana awabariki.
Kwa mazito matatu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Baba Askofu, Mheshimiwa Dini na wageni wote na washarika kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Niombe sasa muda huu tutaomba praise, tutaimba, na wakati tunaimba tutatoa shukrani ya wiki. Ninaomba praise, wakati mkimaliza mtu wa mwisho akitoa, tutaimba wimbo namba 51 kwa ajili ya kusikia.
Ngoja nikwambie, Bwana asifiwe. Najua wenzetu hawa ibada ndefu kwao ni saa 1. Sasa nasema kwa sababu niko nao na nimetembea kwao. Ibada ndefu sana kwao ni saa 1. Na haya majoho tuliyoyavaa sisi, unajua hata wazee wa kanisa tulipokuwa pale kanisani, yeye alivaa mwishoni joho la juu kwa sababu anasema ni joto sana. Sasa niwaombe wanapoimba hawa praise.
Na heshima, wewe wastahili, wewe Bwana wastahili, wewe oh Bwana Yesu utukufu, Bwana na heshima, oh wastahili Yesu, oh Bwana utukufu.
Kuanzia mstari ule wa 6. I think the bishop, you remember the reading. Yeah.
Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa kuasi. Basi msishirikiane nao, kwa maana zamani mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini ipendezayo Bwana. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Amen.
Tukae.
This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it.
Ndio siku aliyofanya Bwana, tufurahi katika siku ya leo.
And how good, Lord, to be here, to be in the Morogoro Diocese, to be able to travel amongst the many places in the diocese,
Ni furaha kwamba tumeweza kuwa hapa, tunamshukuru Mungu na tumeweza kuwa pamoja nanyi na kusafiri katika maeneo mbalimbali ya diocese.
to show that God calls all people to be bishops, not just really tall men.
Na Mungu ameita watu wote kuwa maaskofu, sio kwamba mtu mrefu tu.
We have enjoyed our travels thus far. When we were in Turini, the kids taught me how to dance.
Tumefurahi sana kusafiri kwetu katika diocese hii, tumeweza kucheza
And in Chalinze, one of our people got to hold a baby.
na Chalinze, mmoja watu wetu alileta watoto,
We have prayed together. We have read scripture together.
tumeomba pamoja
And we have sung together.
na tukaimba pamoja.
So we might be some white people who can actually sing in Swahili.
Kwa hiyo tunaweza watu weupe ambao wanaweza wakashirikiana na watu.
And I think it's appropriate that Bishop Mameo earlier was talking about song and choirs.
Ni sahihi kabisa kwamba kabla hapo Askofu Mameo alikuwa anaongea kuhusu uimbaji na kwaya.
Because I want to focus today on a very popular song in the church and in the protest world in America, and I'm going to invite my American friends to help sing it with me, and they haven't been told this.
Nataka kuongea kuhusu uimbaji na baadaye nitakaribisha marafiki zangu Marekani kwa ajili ya kuimba.
Will you join? See, you're getting applauded already, so will you join me in singing This Little Light of Mine? And I should warn you that in the United States, we put a finger in the air as our light, but in recent decades, we put our flashlights on and shine our cell phones out.
Kwa Marekani tunaweka kidole juu kama nuru yetu.
So will you join me in singing This Little Light of Mine?
Karibuni mtuimbie.
This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine.
Imba ilikuwa
It is a slave spiritual, but it actually was written not until about 1920.
wimbo umeandikwa kwa mwaka 1920. Nafikiri kwamba ni wimbo wa wale watumwa, lakini umeandikwa 1920.
And it really did not become popular until the Civil Rights Movement in the 1960s, as it was used for a protest.
Na ulianza kupata umaarufu miaka 1960.
And it's still used in protests today as people are protesting, whether it's the government or education systems or just unjust people.
Unatumika katika upinzani, watu wanapopinga au wanapoandamana kuhusu mambo ambayo sio ya kawaida, wanaonewa, ndio unatumika wimbo kama kuimarisha, kuhimiza watu kusimama kinyume na mateso au kuonewa.
And often the oppressed and the marginalized will use it in order to signal to one another to keep the strength, to keep strong.
Na tuna imbiana ili watu kutiana nguvu.
And a reminder that their light is strong and that light casts out evil.
Na kuonyesha kwamba nuru yetu ina nguvu.
And while this is a song that just about everyone in the United States knows, Christians and non-Christians alike,
Na ni wimbo unaotumika Marekani kwa Wakristo na
it does come from the church, as it was written with Matthew 5:14 through 16 in mind.
kabisa, umeandikwa kutoka kitabu cha Mathayo
14.
14 mstari wa 5.
Jesus says, "You are the light of the world. A city set on the hill cannot be hid.
Yesu anasema ni nuru ya ulimwengu, mji ulioko mlimani hauwezi kusitirika.
Nor do people light a lamp and put it under a bushel, but on a stand.
Na watu hawawashi taa wakaweka chini ya pishi, bali wanaweka juu ya ngazi.
And it gives light to the whole house.
Inaangaza nyumba nzima.
Let your light so shine before others so that they may see your good works and glorify your Father in heaven."
Kwa hiyo nuru yenu iangaze ili watu wengine waone na waone utukufu wake.
Other verses, and
Sema kama ilivyo kwenye taa,
everywhere I go, I'm going to let it shine.
na kila mahali ninapokwenda nakwenda kufanya nuru yangu iangaze.
And Jesus gave it to me, I'm going to let it shine.
Na sisi tunasema kwamba alinipa nitaiacha, nitairuhusu iendelee kuangaza.
For many Christians who love the song, it reminds them that their light comes from Jesus,
Na watu wengi, Wakristo wengi wanapenda wimbo wanasema kwamba nuru inatoka kwa Yesu Kristo,
that their light is strong and light casts out evil.
na kwamba nuru yao ina nguvu na kuwagusa watu wengine,
Because Christ is strong and Christ casts out evil.
kwa sababu Kristo ana nguvu na Kristo anasaidia watu.
The song is one that unites us and strengthens us and encourages us.
Na wimbo unatuunganisha pamoja na kutia nguvu.
Even when we feel like the devil and evil and sins of this world are overcoming us.
Kama vile tunaona kwamba shetani na mambo maovu ya dunia hii na dhambi zinatukandamiza.
And this is why it's become a protest song,
Na ndio sababu ya huo wimbo,
as it reminds us
na kutukumbusha kwamba uovu wa dunia hii ni mambo mabaya yako juu yetu.
we are still united, strengthened, and encouraged through their struggles,
Bado tunaunganika pamoja na kuimarika kupitia wimbo huu,
that they have light,
na kwamba una nuru,
that we have Christ's light.
kwamba tuna Kristo kama nuru yetu.
In the Evangelical Lutheran Church in America, we have a tradition at baptism.
Na katika makanisa Marekani tuna utaratibu wa ubatizo.
We light a candle off of the large Christ candle,
Tunawasha mshumaa juu ya stendi kubwa ya mshumaa,
and we give it to the newly baptized or the parent or sponsor if they are too young to hold a candle.
na tunawapa wale waliobatizwa ama kwa wazazi kama mtoto hawezi kupokea ule mshumaa.
And we say those words from Matthew 5.
Na tunasema maneno kutoka Mathayo sura ile ya 5.
Let your light shine before others so that they may see your good works and glorify your Father in heaven.
Nuru yenu ing'ae kwa watu ili wamtukuze Mungu aliye juu mbinguni.
You all have been given this light.
Sote tumepewa hiyo nuru.
You all have the light of Christ within you.
Sote tuna nuru ya Kristo ndani yetu.
Let your light shine so that others may see God through you.
Nuru yenu ing'ae ili watu wamuone Mungu kupitia ninyi.
And when you think you don't have this light,
Na kama ukiona kwamba una hiyo nuru,
when you don't have the energy to do good works,
hata una nguvu ya kufanya kazi,
when it seems like the entire world is attacking you,
na kama ulimwengu mzima unakushambulia,
and all you want to do is rest, and all you want to do is rest,
Na unachotaka kupumzika tu,
this light is still within you.
hii nuru bado iko ndani yako.
Our reading from Ephesians tells us that you are the light in the Lord.
Somo la Efeso linatuambia kwamba ninyi ndio hiyo nuru,
Even death cannot separate us from this light.
na giza haliwezi kututenga na hii nuru.
This light is in the Lord.
Hii nuru ndani ya Kristo ya Bwana.
Even in death, Christ's light shines on you.
Hata gizani nuru ya Kristo inang'aa kwenu.
God's light will shine on you.
Nuru ya Mungu itang'aa ndani yenu, juu yenu.
And God's light will shine through you.
Na nuru ya Kristo ya Mungu itang'aa kupitia kwenu.
When our light shines,
Kwa nuru yetu inapong'aa,
When the light of Christ shines through us,
Kwa nuru ya Kristo inapong'aa kupitia kwetu,
others are able to experience God because of us.
wengine watamwona Mungu kwa sababu yetu sisi.
They experience God's love through our love.
Wataona upendo wa Mungu kupitia kwetu sisi.
They experience God's grace through our grace.
Wataona neema ya Mungu kupitia neema yetu sisi.
They experience God's forgiveness through our forgiveness.
Wataona uzaa
And give drink to the thirsty.
na kwa ni kinywaji kwa watu wenye kiu,
And care for orphans and widows.
ni ulinzi kwa yatima
And welcome strangers.
na kuwakaribisha wageni
And visit the imprisoned.
na kuwatembelea walioko vifungoni
And educate the young.
na kuwafundisha wadogo.
When we do these things, Christ's light burns brighter.
Tunapofanya mambo haya, Yesu anang'aa kupitia kwetu,
And this light cannot be extinguished.
na hii nuru haiwezi kuzimwa,
This light cannot be blown out.
haiwezi haiwezi kuizima kwa pumzi.
This light does not have a switch that you can turn on and off,
Haina mahali pa kuiwasha kuna kuizima,
because this is God's light.
kwa sababu hii ni nuru ya Mungu.
But the world is still going to try to extinguish God's light.
Lakini nuru hii ya Mungu,
And no matter what you or others do,
na lolote unalofanya, hata wengine wanalofanya lolote lile,
it will not go out.
haiwezi kuzimika.
It is shining bright on you,
Itang'aa juu yako,
and it is shining bright through you.
itang'aa kupitia kwako.
So each of us can proclaim,
Kila mmoja wetu lazima aonyeshe
this little light of mine, I'm going to let it shine.
hii nuru yangu, nafahamu kwamba itang'aa.
Amen.
Amen.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, japopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Na tuombe. Yesu Kristo, watoto wako wako mbele za uso wako katika madhabahu yako, wameona vyema kukushukuru kwa matendo makuu ambayo Bwana umewatendea. Yupo ambaye amestaafu na anasema kwamba asante Mungu, lakini wako wengine ambao wana mambo mengi, wakiangalia wanaona ni Mungu umeyatenda. Tunawabariki wote Baba katika jina la Yesu. Tuendelee kuwaombea, e Mungu awape afya, walinde, wakingie hatari zote. Na zaidi ya yote Mungu uwe nao katika maisha yao. Hata adui shetani anapokuja kwa ajili ya miili asipate nafasi kwao, bali nia na roho zao zikawe kwako, zikikutegemea na kutunza. Wabariki sasa katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Karibu.
Nitalisifu daima. Nikiulizwa na ndilo Mungu Baba yetu, tunakushukuru kwa ishara na maajabu uliotendea watu wako, na wakaona kwamba ni wewe umewatendea na umewategemeza. Wameleta fungu la kumi ukalitakabari, e Bwana, na nguvu zako za kimungu ziendelee kuwa pamoja nao, ukawaongeze katika hekima na kimo, wakiongezeka katika Mungu aliye hai. Sifa zinayo Mungu tangu sasa na milele. Amen.
Bwana awabariki.